Na katika State House, ili watoto watakaokuja baadaye wajue ya kwamba hawa ndio watu walianzisha vita vya ukombozi.
Ninaheshimu hao wasee sana sana, ninaheshimu wasee. Don't get me wrong. I wish in Kenya kungekuwa na mtu anayefikiria tofauti kama mimi, ZEPH, ya kwamba whatever we call ukombozi ya Wakenya in 1963 was wrong. It was a wrong move. And that kind of act yenye tulifanya in 1963 imetuletea shida nyingi mpaka saa hizi. Tulipatia serikali watu wenye hawakuenda shule, who didn't even know what they were doing, subdivided our land, and now kila mtu anaishi kila kijiji. Mimi nimetembea kidogo, and I'm not the only one. There are so many Kenyans who have traveled all around the world, and you've seen wale wameenda UK, wameenda. Mimi niliishi South Africa kidogo, so I know in any developed country in the world, hakuna nchi imegawa mashamba na watu wanaishi like scattered in all villages, because that is what Kenyatta regime na wale walikuwa walipewa uongozi mbeleni walifanya, wakaruhusu watu kuishi kwa mashamba. Kama watu wangeishi cities kama Nakuru, kama Kericho, Eldoret, Mombasa, Isiolo, ingekuwa rahisi kutumikia watu katika those locations than unasambaza pesa kidogo. We don't have money as a country, the first thing. Hatuna pesa katika nchi. So ile pesa kidogo tunazo, we are trying to make roads in every village. Tunajaribu kujenga mashule in every village. Tunajaribu kuzungusha stima in every village. Tunajaribu kufanya all projects in mahali watu wako in every village. And in the meantime, tunaendelea kuzaa, mashamba yanaendelea kuwa ndogo ndogo, wala development hata haijafika mahali. Now, here is my thinking. Kama watu wangeishi in cities, ingekuwa rahisi. Kama assuming all the Kericho, Nakuru County walikuwa wanaishi Nakuru Town, ingekuwa rahisi kuweka stima Nakuru Town, kutengeneza barabara town, kutengeneza maji town, kila kitu, hospitali, tunajenga hospitali mbili kubwa Nakuru Town, and economy, business ya hiyo city ina grow. But the problem is we have little money that is coming to the county, and we are trying to make sure that tumetengeneza huko Naivasha, tumetengeneza Molo, tumetengeneza Total. Come on, we are spreading little money that we would have used in one location to build that city. And that is why ninasema kwamba hiyo ukombozi tunadanganywa, and we like lying to ourselves all the time. Why can't we face the reality and say, "Hey, we made a mistake. Tulipata ukombozi when we were not actually ready"? Wale wameishi Marekani, they know very well. Marekani hawaishi kwa mashamba, they live in cities. And development inakuwa easy when people are living in cities. Number two, ile shamba zimebaki inakuwa rahisi. If you are owning 50 acres, you are being taxed by the government. If your land is not working to produce, then you will have to sell it to somebody else who is able to develop so that that person can pay tax and is benefiting the community. Why did we get it wrong? And we can't even get it right even up to now because we're still lying to our people and we are not telling the facts kwamba ukombozi ile tunaambiwa na huyu mzee was a wrong idea because we took that ukombozi and apparently, are you kidding me that tuko na ukombozi Kenya? Do we have freedom in Kenya? In America, I can call Biden every name on earth. They call him everything. Wengine wanasema ako na dementia. And nobody's getting in prison or being prosecuted for saying anything. Sema hiyo Kenya, alafu utaniambia kwamba ati ulipata ukombozi wapi?
Na I'm not saying only to the government ya Ruto, imekuweko all along. Hata ile serikali ya Kibaki ilikuwa hivyo hivyo, serikali ya Uhuru imekuwa hivyo hivyo. We don't have a real actual democracy and freedom that we purported to have gotten during independence. And that is why we need to go back to the drawing table. Are we going to allow the Kenyan people to live in farms? So uniambie, unieleze, in the next 20 years hatutakuwa na even one point in every village. Kenya itatoa wapi vyakula ya kulisha Wakenya? And yet tuliallow watu kuishi kwa mashamba and nobody is thinking. And that is why kuna shida moja katika akili ya Mwafrika. They cannot think about 50 years to come. All they think ni mwaka ujao. And na kile wanafikiria ni kwamba nikitoka ofisi, I don't care. That's why mtu anaingia ofisi anakula mali yote, doesn't even care kwamba watu wenye wanaishi na wao hawana maji, hawana stima, because all they think is about themselves. They don't think about tomorrow. And that's why we live the way we are. Anyway, I'm sorry. This is ZEPH.